Yeah, ni Eddie Butita ndani ya nyumba, straight out of Mombasa. You are watching MeX TV. Subscribe MeX TV. Yeah. Pengine si exclusive sana manake nimeisema mara wa kadha, ila nikisummarize inaweza kuwa ni journey inspirational sana. Manake tukianza comedy ilikuwa tunabahatisha tu, tujui itafika lini mtu atukubali aseme kazi yetu iko sawa, tujui itafika lini yani mtu aseme angalau tunaweza tukachekesha na tuweze kuuza show mahali. Lakini with time tumeweza ku afadhali as years go by tunaenda tukisukuma brand, tukipata new audience, mpaka inafika mahali we mwenyewe unakuwa na community yako, unaweza ukapanga show watu wakakuja, unaweza ukaintroduce kitu mpya watu wakaipenda. So it has been like I think close to 10 years now, and I feel like it's worth the persistence and the consistency that I decided to put in the art. That's why we are here now. Nafikiria ni kama comedy ni kama biashara tu kaa zingine. Despite the fact that ni usanii, it's just like any other business. Ni kama leo uamue kufungua duka, sio wote huweza kuendelea na hiyo duka miaka 20, miaka 30. Kuna ule atafanya mwaka moja aseme nishapata ile hela nilikuwa nataka, acha niende nifanye kitu ingine. Kuna ule atasema inanipatia pressure, aachane nayo. Kuna ule atajaribu kwingine. So tulianza wengi sana, but kuna wale walifika mahali wakaenda kupursue dreams zingine, maybe waliona hii na ile ambayo wanataka kupursue ile ina ladha sana. But for me, I think the drive of having my goal being actual, that has been one of the things that has been pushing me. So each time nikiamka najiambia ile place nataka kufika nimefika bado. So I feel like I have unfinished business kwa comedy, kwa sababu kama unataka kwenda, unataka kutoka hapa uende Kisii, kama hujafika Kisii hujafika. So me, I feel like I'll have betrayed my art, myself and everyone who knows me kama sitafika mwisho ya pale nafaa kufika kwa comedy, ambaye mwisho wake ni si mwisho mwisho, but the goals that I have to do a world tour siku moja, fill venues kule nje na watu global ambayo wanaweza consume comedy ya Kenya. It's not about Kenya pekee. So hiyo ndio goal inanisukuma kila siku.
Na labda niulize tu kulingana na kwamba katika social media zako umekuwa ukiandika kwamba you always wanted to be on Netflix. Now that you there, is it umeachieve dream yako na ndio basi utapumzika ama kuna goal nyingine utaset kama push mbele zaidi? Ile imekuwa goal, manake I always saw Netflix as a global platform ambayo inaweza kupatia other opportunities out there. So for me I wanted to be in a position whereby talent yako inaweza recogniziwa nje, kwa sababu I believe talent has no language boundaries. Mtu anaweza kuja akakwambia wewe ni msanii Mombasa, unafanya art yako Mombasa, focus na watu wa Mombasa, hao ndio watu wako nini. Lakini at the end of the day talent ni kitu unaweza ukaenda ukaifanya kule nje pia. So dream yangu imekuwa nifike mahali the whole world is my shop. Iko na comedy yangu kila mahali. Manake si ukaa tunaona movie ya Spanish na inaongea Kispanish na inakuwa interesting mpaka ina trend huku, si ndio? Mbona basi si tusifanye kitu hata kama tunaifanya na Kiswahili na ikuwe nzuri mpaka ikienda kule nje ikiandika subtitles na nini, bado watu waipende. Manake story ni story, utapigiwa story kwa lugha yoyote. Ukielewa kama ni nzuri ni nzuri. Sasa dream yangu imekuwa nisiuze local pekee, nifike mahali naweza uza vile wakina Kevin Hart wanauza dunia mzima, wakina Dave Chappelle wanauza dunia mzima. Na nafurahi manake ukiangalia Dave Chappelle, Kevin Hart, Chris Rock wana miaka mingi sana, karibu 50. Kevin Hart anakaribia 50, Chris Rock ana zaidi ya 50. Lakini ikifika mahali mtu online anaweza akakucompare na wale akwambie huyu anaweza kafanya kitu wale wanafanya, inakupatia motisha, manake wewe ni kijana mdogo bado na uko na hiyo dream. So the ultimate dream is to go global. Na hiyo ndo challenge napatia kila mtu, manake nasema if you are creating content, you are doing anything, create kitu ambayo yule mtu wa nje anaweza kaipenda. Kwa sababu kule nje watu wanafundishwa dunia ni moja. Sisi naye tunafundishwa na boundaries, tunaambiwa tuko Kenya, tuko Mombasa, tuko Africa. Hata that's why unaona Africa ina maboundaries, kwenda Uganda, kwenda ni immigration laws kila mahali.
But ukienda Europe unaweza toka Paris uende Italy, bora uko na visa ya Paris itakupeleka mpaka huko. So because they view the world as one thing, but us, we divide the world. So my dream has been to sell that product to the world.
Tunataka kujua as a friend kwake Eric Omondi, wewe una stand naye kwa kuhakikisha kuwa sahi at least ako na Jimmy Wanjigi, uko pamoja naye ama bado hauna msimamo?
Jimmy Wanjigi alipigia Eric simu, hakunipigia mimi. So nadhani ni biashara yake na ya Eric na Wanjigi. Mimi sihusiki popote. Lakini pia akitoa mfuko ninaweza nikaona kama kuna vile kama sera zangu na zake zinaingiana.
Na pia Jalango unaona pia ameingia, anataka kuwa pia MP.
Au ule mheshimiwa.
So tunaangalia, tunajiuliza vijana wengi sasa ndio wameanza kujitokeza. Unaweza ukaambia nini vijana hasa wale ambao wako katika sekta ya ucheshi? Maanake ukiangalia Jalango pia ako katika hiyo sekta, Eric Omondi pia ako kwenye hiyo sekta. Unaweza ukasema nani kuhusiana na hayo?
Kama yule Jalango yule, mimi mwenyewe personally mimi nitampigia kura pale Lang'ata. Na nitampatia task, nimwambie ukiingia pale, hizi ndio vitu mimi nataka uende ufanye. Hizi ndio policies nimesuggest. Asipofanya basi sina budi kuambia watu pia yeye ni mwanasiasa kama wengine. But kwa sasa nimejitolea, msanii ambaye anasimama na naweza msupport, nitamsupport, manake huyo ndio sauti yetu pale kwa bunge. So Jalango mimi nitampigia kura ingie pale.
Na Eric Omondi.
Eric pia akiamua kusimama, sijui anasimama, siwezi piga kura constituency mbili. Kama ni mali naweza msukuma pia mimi na aingie pia yeye. Wacha tukue na wasanii wengi huko ndio watuelewe.
Sasa hiyo for example kuna watu ambao wanatamani kuwa comedian kama wewe, kwa mtu mkubwa kama wewe, wako hapa chini. Wewe unaweza washauri vipi, like how can they do ili wafike sehemu yenye wewe uko? Kwa sababu for example kama kufika kwa Churchill, wengine wanaona kama kuna challenge kidogo kumfikia ama kufikia kwenye sehemu kama hizo. Wewe unaweza ukawapa advice gani ama wafanye nini hadi wafike kwenye malengo yao?
Nafikiri kwanza wakati unataka kufanya kitu kuna kuwaga na mvuto ambao unakuvuta kulingana na watu ambao wanafanya hilo jambo. Unapata kama unataka kuwa comedian, unaangalia Eric anafanya nini, Flaqo anafanya nini, Ken anafanya nini, YY anafanya nini. Unaona? Ukiangalia hivyo unajipata umeweza kukopi. Na hiyo ndio makosa moja watu wengi wanafanya. Manake wewe kama Abu Ali uko na brand yako. Wewe ni tofauti na mtu mwingine. So wakati unataka kusucceed kwa hii comedy, kwanza is to be unique. Ile kuna vile wewe uchekesha, unajua humor yako iko aje. Hiyo ndio watu wanataka kujua wewe kama brand. Maanake ukienda uchekeshe kama msanii mwingine, tofauti yako naye ni gani? Ukienda pale audition, you're just another version of labda Smart Joker, another version of mtu mwingine. Nini unique inakubring out? Unaona? Na ndio maana nasema hata saa hii si lazima ungoje uende kwa platform patiwe chance. Uko na simu mahali upo, zungumza kwa hiyo simu, post. You never know, mtu kama Mulamwah alikuwa na post anapata like 2. Saa hizi amefika mahali anapata mpaka views 100,000 kwa sababu kuna siku alipost ikaenda viral.
Hivi kando na comedy unafanya nini mzee?
Kando na comedy mimi ni jambazi sugu ambaye hapa na biashara hapa na pale. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Tuna kampuni ambayo tuna irani ya production na inafanya marketing na hizi ma concept strategies za corporates nini. For example, una kampuni unataka kurebrand, tunakuchorea strategy ile, tunafanya kila kitu end to end. Inaitwa Stage Presence Media. Iko Nairobi pande wa Thika Road hapo Astral Apartments. Sasa imekuwa in existence kwa miaka ngapi sasa? 17, 18, 19, 20. This is our fifth year in business. Na this year tuli launch pia one of our products ambayo inaitwa SPM Buzz, Stage Presence Media Buzz, ambaye ni kama jambo ambalo mnafanya, it's home of real conversations.
Where we can get to know different people do what in different areas.
Hapo hapo tukishikilia hapo hapo bro, kuna ile kwamba tuko kwenye dunia ambayo msaada na sifa nyingi ambazo watu wanatupatia ni baada ya kuwa tumefariki ama tumekufa.
Yeah.
Wewe ni script writer na unasaidia wasanii wengi kutengeza concept na vitu kadhaa. So far so good since ulipomtoa Njugush kwa limelight na wengine wengi. With such kind of writings, huwa unapata shukrani zako pale pale ama bado tunangoja hayuko Butita ndio tuweze kumsifia?
Kuna wale wasanii ambao wanakupea shukran baada ya kazi, wanakuambia bana, kazi nzuri, wanaambia pale public kazi nzuri, lakini ni dunia ndivyo ilivyo. Si kila mtu atakupa shukrani, lakini at one point in life watakuja kusema uliwasaidia. Unaweza kuwa bado uko hai ama utakuwa hai, but the truth will never change. So kuna wale usikia uchungu kusema wewe umemsaidia mahali, manake ataonekana ako weak, but you don't appear weak, you're just part of your team. Yeah.
Do you have any regrets?
In art, no. I think my maybe I don't want to call it a regret, but one thing I realized is that planning for the future sometimes delays you in doing things. Ukiwa na kitu nzuri ambayo unataka kuifanya 10 years to come, malizana nayo sahi. Hauwezi ukaa kwa ukisema in 5 years nataka nifanye. Kama mimi nilikuwa na dream ya kufanya matour mingi sana. Kuna tour ambazo nilikaa nikasema hii nataka kuifanya 2020. 2020 vitu zikaenda mrama, lakini nikiangalia capacity nilikuwa nayo nilikuwa naweza ifanya. So me I just regret pushing some things too far, yet they can be achieved now. Yeah.
Butita Campus Tour inakaaje mzee? Maanake tunaona corona.
Mzuka ile tulimaliza kabla ya corona, tukapiga 20 Campus season 1 ambayo ilikuwa ni target, tukareach watu zaidi ya 100,000 na season 2 ilikuwa ikuwepo last year. Actually corona inatangazwa tarehe 13, season 2 ilikuwa ianze tarehe 17 Kenyatta University. So tuliamua tuishelve because of the health issues zenye ziko, lakini inakuja kuwa nzito kabisa.
The people who are talented, haswa vijana, wanaweza wakakupata vipi ili wafanye nawe kazi?
Nimekuwa na challenge manake kila wakati ukiingia inbox unapata zaidi ya DM mingi sana, karibu 50, 100, email unazipata. Kuna wale naweza nikakutana nao, kama nikipatana na wewe mahali tunaweza tukasaidiana, lakini nikisema kuna a channel where they can reach me, sitaweza kuwa honestly, sitaweza kuserve kila mtu vile inafaa. But one thing I can say ni ukiniona mahali, you just reach out to me, tuzungumze, tuimalize hapo, tuone tunaweza saidianaje. Watazame manake tuna scale up to next level. Kazi tumefanya na Netflix, kazi nzuri. Show inaitwa Up Shows, tumeifanya na Kiswahili, kila mtu anaelewa locally, lakini ni content kutoka nje. Go watch it and we are ready for the global market. Anytime from now tuta represent Kenya kule nje. Yeah, ni Eddie Butita ndani ya nyumba, straight out of Mombasa. You are watching MeX TV. Subscribe, MeX TV. Yeah.
MeX TV Online.